Jana Mbeya imeingia doa kwenye show za Wasafi Festival baada ya wahuni kumrushia mawe msanii Zuchu. Sasa tukio sio Zuchu kurushiwa mawe. Tukio ni kwamba ni mara ngapi Zuchu amekuwa akirushiwa mawe akiwa Mbeya. Tukumbuke tu mwaka jana hivyo hivyo, ilikuwa Septemba 29, miezi kama hii, yani mkesha wa kuamkia Septemba 30, mwisho wa mwezi kabisa. Walikuwa na party yao ya Wasafi Festival, lakini walikuwa na pre-party, yani wanafanya party ya usiku kabla ya show kamili kesho yake. Sasa kama kawaida Zuchu alifanya show pale, na wauni kama kawaida huwa wanasubiria kwamba ameshapiga ngoma kadhaa na wao wanafanya mtindo huo wa kumrushia mawe. Kwa record ya mwaka jana na mwaka huu inaonekana Zuchu ndio msanii ambaye anafanyiwa fujo sana. Sio mawe tu, kuna baadhi ya show zake kuna mashabiki walikuwa wanamzomea, na kuna show ambao wengine walimtania, walimpiga makelele wakimwambia hana msambwanda. Sasa hii yote imemtia dosari. Zuchu anakuwa ana perform, lakini kuna baadhi ya mikoa hasa Mbeya anakuwa na wasiwasi. Na kama ulifuatilia vizuri kabla ya show, wakati amepanda ndege ameenda Mbeya, alizungumza na mwandishi wa habari akasema Mbeya huwa wana fujo, wana mizuko, wana fujo inapitiliza, angeomba wapunguze mzuka, lakini ikawa kinyume chake. Kwa tafsiri ya kawaida ni kama kuna kundi la watu ambao wanamfanyia hujuma Zuchu. Sasa kwenye makala hii nataka nikutajie watu wenyewe ni kina nani, na ili kama Zuchu anataka kufanya tena show Mbeya, maana naamini mwakani watafanya tena show Mbeya. Zuchu kama ataenda Mbeya, basi ajiandae kuadhibiti mapema au kuripoti kwa vyombo vya dola ili watu hawa washikiliwe mapema. Sasa kundi la kwanza ni kundi la vijana wanaume. Kundi la wahuni wa kiume. Mara nyingi nyimbo za Zuchu ukija kuzifuatilia ni sana sana nyimbo ambazo zinawalenga wanawake. Yaani wanawake, binti wadogo ndo nyimbo zao, wanaenjoy sana. Lakini kuna kundi hapo la vijana wa kiume ambalo lenyewe linajiamini kwamba ni wana hip hop sana. Wanajiamini kwamba nyimbo za Zuchu zinawashambulia. Kizazi kile cha kizamani cha wanaume mpaka hiki cha sasa hivi wagumu wagumu wa shamba. Inapelekea wajione kama wanazalilishwa, wanasemwa. Sasa watu hawa ni rahisi wao kujiorganize na kufanya tukio, na watu hawa huwa wanajipanga kabla. Sasa kwa mfano nyimbo kama ile ya Zuchu Siji, sijui na nyimbo kama hizo, ni kama dongo kwa wanaume ambao wanataka kuwatumia vibaya wanawake. Sasa unakuta wanaume hawa wanarudisha hisia zao kwa Zuchu kwa kurusha mawe, kumshambulia. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri hata kwenye show zake ndio nyimbo hizo ambazo akiimba tu basi vitendo hivi vinatokea. Sasa Mbeya sio yote, 70% wanamkubali Zuchu, na ukicheki katika show walikuwa wanapiga yani wana vibe, wanaenda naye sana, lakini dosari zinafanywa na wachache ambao wanaharibu show nzima. Wewe fikiria mtu kalipia hela yake alafu msanii anatoka jukwani akiwa anakwepa fujo. Kwa sababu mawe kama yale kama unavyoona linaweza likampata usoni, linaweza likampata jichoni, likamharibia muonekano, na msanii hasa wa kike muonekano wake ni kitu cha muhimu zaidi. Hasa hilo ni kundi la kwanza la vijana wa kiume. Lakini kingine ni kundi la watu ambao wanajiita Wazanzibari, yani wale wa asili kabisa ambao wanahusianisha masuala ya dini. Kuna kundi la watoto wa Kizanzibari ambao wametapakaa bara. Kuna watu wanatumwa na ajenda zao, wanapitia dini hasa ya Kiislamu, wakimshambulia Zuchu kutokana na yeye ni Mzanzibari. Na Zanzibari kama tunafahamu wana imani kali sana. Sasa unakuta kwamba Zuchu walikuwa wanategemea imbe kaswida, pengine avae mavazi ya stara, lakini kujionyesha maungo kwa Zuchu jukwaani na kucheza michezo ambayo inavutia wanaume kimahaba zaidi, wanaona ni kufuru kwa dini yao.
Sasa vijana wachache wanaweza kafika 10, wawili, watatu, wakaamua kufanya hivyo wakiamini wanafanya vema kwenye dini, lakini wakumbuke tu kuwa wamelipia show, wanaenda kwenye show ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo wanajikosea wenyewe kwa sababu wanafanya nini huko? Si waache au wasikilize vitu vingine. Kama watu wa dini basi wafuatilie dini, lakini kama unajichanganya kwenye Bongo Flava afu unategemea umbadili msanii, unapotea. Kuna wasanii wengi sana wamekutana hali hiyo, hasa wakiwa Zanzibar. Tukio la namna hii pengine lingefanyika Kizimkazi kwa mama ambapo Zuchu alikuwepo na alifanya show akiwa hajavaa hijabu kikawaida kabisa. Lakini tukio linakuja kufanyika Mbeya. Yaani ni watu wachache ambao wanaamini wapo sahihi kwenye dini kuliko mwenzao ambaye anatafuta kipato. Sasa kundi la tatu ambao naenda kukutajia sio kundi sasa, ni watu. Kuna mashabiki wanaojiamini ni mashabiki damu wa Nandy. Kama wanavyofahamu, Nandy bwana ndo alikuwa malkia wa Bongo Flava. Lakini Zuchu ikatumika nguvu, ikatumika promo. Wasafi kama unavyojua washindwi kitu, hata wakiwa na msanii gani, yani hata leo hii waamua kumchukua 20%, kesho tunamuongelea vingine. Sasa level ambayo Zuchu amepandishwa imetishia uwepo wa Nandy. Na Zuchu alishtuka mapema kama unavyoona kwenye show yake hii, alienda akakutana na Nandy kabla na akamkutanisha na mama yake, walikuwa kwenye gari pale, wakaongea vizuri na Nandy akaonekana hana shida, yani walikuwa peace and love, ili mradi tu kutuliza mashabiki wake hawa Nandy ambao watakutana nao kwenye show. Na kweli hali ilikuwa hivyo kwamba aliona, alijifunza kutokana na tukio la mwaka jana, kwa hiyo akaamua kwenda sawa na Nandy na akarusha mitandaoni ili watu waone watu hawa hawana beef, ni marafiki kabisa. Lakini ni upumbavu au kukosa taarifa. Kundi linalomshabikia Nandy kindakindaki wanaamini Zuchu anafaidi sana. Kwa hiyo wamemfanyia fujo ile makusudi kabisa. Lakini kuna kundi dogo la wasichana ambao wana roho mbaya tuseme, ambao wana husda mwenzao kufika pale. Hilo kundi ni la nne sasa. Wao waliamua, wanaweza kaamua kufanya vile na kumghadhibisha mwenzao ambao wanaona amewapita kwenye kipato. Kundi la tano ni redio pinzani. Wasafi Festival imekuwa na mvuto aina yake na imekuwa ghafla juu, ikizidi matamasha kibao yaliyokuwa yanafanyika na yanafanywa na media kubwa, hususan matamasha ya Fiesta. Yaani ni wazi tu kuwa msisimko wa Fiesta umepunguzwa mno na Wasafi Festival. Wasafi Festival imechukua kama ni mapinduzi ya burudani kwa vijana wadogo, watoto wa mwaka 2000. Sasa Fiesta ilikuwa ni watu wa nyuma yake. Ukubwa wa Fiesta kama anavyosema kwamba umeshushwa na Wasafi Festival, na hivyo ni rahisi kabisa baadhi ya watu mamluki kupandikizwa na media hiyo ambayo sitahitaji kwenda kufanya shida kwa wasanii wa Wasafi. Mbaya zaidi, target kubwa ambayo ni rahisi ni Zuchu, kwa sababu ulinzi unakuwa wa kawaida na kumshawishi mtu amshambulie Zuchu ni rahisi kwa sababu sio msanii anayependwa na wote. Kuna baadhi ya wasanii ambao kwa mfano Diamond, kumshambulia Diamond hata kama una husda kiasi gani ni ngumu, na hiyo kutokana na mashabiki wenzako watakuona na wanaweza kushushia kipigo. Lakini kwa Zuchu ambaye hana mashabiki kindakindaki kwa lika zote ni ngumu. Mtu anaweza akarusha jiwe na mwenzake anaweza asizuie naye akashambulia kwa kutaka sifa. Sasa hilo ndo la kuliangalia. Zuchu anapotakiwa kwenda, timu nzima ya Wasafi inabidi itarget watu hao niliowataja. Kama kuna watu wengine ambao unaweza ukawajua, mpenzi mtazamaji, unaweza ukacomment hapo chini kutuambia Zuchu ajipange vipi kuhakikisha usalama wake unakuwa mkubwa.